Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu huyu hapa bidada anakwenda kwa jina la Masha Love. Bwana, Masha Love ameibua discussion kidogo huko nzito mitandaoni, na discussion hii bwana imekuwa ikileta mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Na Masha Love bwana amezungumza vitu vingi. Kwanza kabisa Masha Love amemkandia Zuchu, kitu ambacho hatukutegemea kwamba kinaweza kikatokea anytime soon, lakini ndo hivyo Masha Love bwana ameamua afanye hicho alichokifanya na amemkandia binti huyu Zuchu. Lakini ukiachana tu na kwamba Masha Love amemkandia Zuchu, na pia vile vile amezungumza kitu ambacho hatuku expect au watu wengi sana walikuwa hawajui kumuhusu ANJELA na sakata zima la ANJELA kujitoa pale WCB. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na hizi video zimesambaa huko mitandaoni to the maximum, ambazo zinamuonyesha Masha Love akiwa anamzungumzia Zuchu na pia vile vile amemzungumzia ANJELA, wadada ambao wamekuwa wakifanya kazi katika lebo kubwa sana hapa Tanzania, kama vile tukimzungumzia Zuchu anafanya kazi Wasafi, na pia vile vile at the same time huku ANJELA na yeye naye pia anafanya kazi Konde Gang, na japokuwa sasa hivi yupo katika mchakato wa kujitoa. Sasa Masha Love bwana, tukianza kwa upande wa Zuchu ni kwamba Masha Love bwana amemkandia Zuchu akidai kwamba Zuchu hana shepu na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo ni obviously tunafahamu kabisa kwamba yeah, of course Zuchu shepu hana. Lakini Masha Love amezungumzia hilo swala, lakini sasa kitu ambacho amekifanya zaidi Masha Love ni kwamba amemlinganisha Zuchu na Motorola Bapa. Yaani amesema kwamba Zuchu ni Motorola Bapa akiwa ana refer kwamba Zuchu hana shepu. Hicho ndo kitu ambacho Masha Love amekisema na kimeenda viral huko mitandaoni siku hii ya leo.
Zuchu ni Motorola bapa, yani hana shape. Zuchu tukate chuchu yangu hapa
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amesema, lakini hakuishia kwamba eti Zuchu ni Motorola Bapa hana shepu, lakini pia vile vile ameongezea kwamba hata chuchu yake yeye Masha Love ndio sawa sawa na ziwa la Zuchu. So ni vitu ambavyo hatukuelewa kwa nini amefanya hivi na hatukujua sababu.
ndo ziwa lake. Yani mimi naweza kuwa Zuchu ni Motorola.
Yeah, so hii issue bwana, kiukweli hii video imeenda viral na kila sehemu utakutana nayo. Kama umepita huko mitandaoni basi utakutana na hiyo video ikimuonyesha Masha Love akiwa anamsilibia Zuchu. Sasa kuna mtu ameuliza hapa kwamba kwa nini Masha Love amefanya hivi, lakini kuna jamaa mwingine naye pia amepost akasema kwamba sasa huyu mbona tena amemkandia Zuchu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Masha Love anasema Zuchu ni Motorola Bapa, hana shepu. Na hiki ni kitu, hii imeenda viral kwa sababu watu wengi sana hawakuexpect au hawakutegemea kwamba Masha Love anaweza akazungumza chochote kibaya kwa Zuchu, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa ni wakaribu sana. Zuchu amekuwa akimsupport Masha Love, Masha Love naye pia amekuwa akimsupport Zuchu na wasanii wengine kibao pale WCB. Lakini hata katika video nyingi sana za Zuchu Masha Love anakuwepo, na Masha Love yeye ni mtu ambaye anapelekaga wale ma vixen kwa baadhi ya wasanii, kwa hiyo huaga anapeleka pia pale Zuchu kwa Zuchu na wasanii wengine. Kwa hiyo ni issue ambayo watu wameshangazwa kuona kama vile Masha Love amemkandia Zuchu, anashangaa kwamba kwa nini Masha Love amefanya hivyo. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba Zuchu ni Motorola Bapa, Masha Love asema hivyo. Machawa wanawasema sasa hivi mabosi zao siku hizi, kwa nini Motorola Bapa lakini ameandika hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba shepu ya Zuchu ni kama Motorola Bapa, huyu bidada Masha Love amesema hivyo. Sasa hii bwana imekuwa ni issue ambayo watu wengi sana wameshangazwa nayo na hawajaelewa kwamba kwa nini Masha Love amemfanyia hivyo shosti yake, kwa sababu Zuchu ni kama shosti yake tu na ni mtu ambaye amekuwa yuko naye karibu kwa muda mrefu sana. Yaani Masha Love, Gigy na Zuchu ni kama marafiki wa karibu mno. Sasa watu wamekuwa wakijaribu kuspeculate kwamba sababu hasa ya Masha Love kufanya hivyo ni nini, na Masha Love mwenyewe pia amekuja kujibu hapa. Kuna comment ambayo na yeye pia amekuja kucomment katika moja kati ya video ambazo zimesambaa huko mitandaoni, ambapo Masha Love amesema kwamba bwana, ila wewe unapenda sana uchokozi, shikamoo. Yani hapa Masha Love amekuja kucomment akidai kwamba watu bwana wanapenda tu uchokozi huko, hakuwa na maana mbaya, lakini yote ni heri. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kwani si shosti yake jamani, imekuwaje leo anamsema? Anaitwa Jasmine Saidi amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba ila kweli huyu Zuchu hapana aise. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hamna kitu hapo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli hawa hawana jipya. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana huyu kitu ambacho amekisema Anaitwa Ruki 582 amesema kwamba kitu ambacho amekisema bibie Masha Love kimenichekesha sana, yani nimecheka kupitiliza. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Konka Panga anasema kwamba bwana, kiukweli nenda kwa Jux kaangalie zile posti za wasanii aliowaalika, angalia posti ipi yenye hata nusu ya like ya posti ya Harmonize. Yani Konde Boy hii Tanzania ni yake kwa kweli. Okay, huyu jamaa amekuja kuzungumzia kitu kingine tofauti kabisa. Anadai kwamba ukienda katika zile posti za Jux amealika watu wengi sana katika release party yake ya album, lakini ukienda katika ile posti ya Harmonize ina like nyingi kuliko picha zote ambazo Jux ameposti za watu ambao amewaalika. Hicho kitu anadai kwamba kinaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Harmonize hii Tanzania ni ya kwake katika upande wa burudani, katika upande wa mziki na sanaa na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini tukirudi kwa upande wa ANJELA ni kwamba bibie huyu Masha Love amemzungumzia ANJELA pia kivingine, akidai kwamba ANJELA bwana ana ujauzito. Hajasema wa nani, lakini still anasema kwamba ANJELA ana ujauzito, na hiyo imekuwa ni moja kati ya chachu au sababu ambazo zimesababisha ANJELA kutoka pale Konde Gang. Hebu msikilize hapa kidogo Masha Love mwenyewe akielezea hiyo issue.
ANJELA ni mjamzito. ANJELA ni mjamzito. Mimi namshauri tu asitoe. Mbona hata mimi mimba yangu haihudumiwi? Ila tu huyu alompa mimba ndo amemkosea ANJELA. Sababu hawezi akampa mimba.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amesema. Anadai kwamba ANJELA ni mjamzito na kitu ambacho yeye Masha Love alichomshauri ANJELA ni kwamba asitoe, japokuwa mtu ambaye amempatia mimba hatoihudumia, lakini still bado asitoe, kwa sababu hata yeye pia Masha Love anadai kwamba hata yeye pia ujauzito wake ni kwamba mtu ambaye alimpatia ujauzito hatoi mahitaji na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba sasa watu wameiunganisha hii kwamba kwa vile Masha Love amedai kwamba ANJELA ni mjamzito, watu wakadai kwamba hii itakuwa ni ujauzito labda wa Harmonize. Sasa hii yote hii watu wameichukulia kama vile ni jinsi tu ya kumchafua Harmonize. Watu wanatafuta sababu ya kumchafua jamaa. Na kitu kingine ambacho watu wamekuja kucomment hapa, kuna mtu hapa anaitwa Abea Pambe anasema kwamba bwana, huyu huyu mliosema hana kizazi ndio leo hii mnamsema tena amempa mimba ANJELA. Yaani kwamba kuna watu walikuwa wanadaiji kwamba Harmonize bwana hana kizazi. Sasa leo hii tena wanashangaa kuona kwamba wanaanza tena kuanzisha tena sababu nyingine wakidai kwamba ANJELA amepewa ujauzito. So vitu bwana vimekuwa ni vurugu, yani ni vurugu tupu huko mitandaoni, lakini still ndo hivyo vitu ambavyo vimetrend sana siku hii ya leo kuhusiana na Masha Love, ambapo amezungumza baadhi ya vitu. Amedai kwamba kwanza kabisa amemkandia shosti yake Zuchu kwamba hana shepu, ni kama Motorola bapa, lakini pia vile vile at the other hand amesema kwamba ANJELA ni mjamzito na ameshauriwa asitoe na vitu vingine kama hivyo. Unahisi kwamba Masha Love yuko serious au alikuwa tu anatafuta jinsi ya kutrend? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.